Zingatia sana ulaji wa vyakula unavyovitumia. Ni moja ya sehemu ambayo inaweza ikakupeleka mahali ambapo ukapoteza hali ya kujiamini. Mwanaume anayekula vibaya automatically anakwenda kuathiri mpaka homoni zake, anakwenda kujiathiri kisaikolojia na kujitengenezea uoga yeye mwenyewe. Hofu inaweza kusababishwa na mvurugiko wa homoni kutokana na vyakula mwanaume anavyovitumia. Jambo jingine ni mazoezi ya viungo. 80% ya wanaume wengi leo hawafanyi mazoezi ya viungo, hali ambayo itainua homoni yako ya kiume testosterone. Mwanaume ambaye hafanyi mazoezi yoyote ya viungo, haijalishi mwanaume mwenye uzito mkubwa, haijalishi mwanaume mwenye uzito mdogo, haijalishi ni mwembamba, haijalishi ni mnene, mwanaume yoyote ili aweze kurejesha wanaume wake wa ndani ni lazima awe ni mwanaume ambaye ni mkakamavu. Juzi katika kupitia Instagram nikakutana na post moja ikanikachek sana. Akasema kama wewe ni mwanaume alafu ukiwa una swaki unapiga mswaki makalio yako yanatingishika, basi anza kufanya jitihada zingine za kutosha. Posti ile watu wengi walicomment sana, lakini mimi kama daktari ikanifikirisha kwa kiwango kikubwa sana, nikasema huenda kuwa mtu huyu amewasilisha ujumbe kwa ajili ya kuchekesha umma, lakini ndio uhalisia wa wanaume wengi leo. Wanaume wengi wanazalisha homoni ya kike, homoni ya estrogen, kutokana na ulaji mbovu wa vyakula. Wanaume wengi leo wana maumbile ambayo ni ya ajabu ajabu, hawana maumbile ya kiume, ile masculinity ambayo mwanaume anatakiwa awe nayo. Wanaume wengi wamepoteza hicho kitu leo, hali ambayo inagharimu maisha ya kingono ya wanaume wengi, na wanaume wengi wanapoteza hali ya kujiamini. Kwa hiyo mazoezi ya viungo ni moja ya sehemu kubwa sana itakayorejesha, lakini pia diet maalum ama mpangilio maalum wa vyakula pia unaweza ukakuharibia wanaume wako ama ukajenga wanaume wako. Jaribu sana kulizingatia hilo. Namba tatu ni matatizo ya kisaikolojia. Pale unapokuwa na changamoto za kisaikolojia, huenda kuwa umekuwa abused toka mdogo, umepoteza hali ya kujiamini. Kuna baadhi ya wanaume hawawezi kujiamini, sio tu katika tendo la ndoa, hata katika mambo mengine. Kwa nini? Kwa sababu yeye amekuwa ni mtu ambaye analishwa mambo ambayo ni negative toka akiwa mdogo. Yeye amekuwa ni mtu ambaye anaambiwa huwezi toka akiwa mdogo. Automatically ikitokea anapokuwa mkubwa, hasa hasa katika sekta ya tendo la ndoa, akitokea mwanamke akamwambia pia hujaniridhisha ama una maumbile madogo, anakwenda kuua. Oh, karibu.